Umeelewa? Hii yote imezungumzwa na nani? Wanazungumza watu kuelekea kwa mtu. Hii ndio demokrasia. Ndio maana kwamba government of the people by the people for the people, ni serikali ya watu iliyochaguliwa watu kwa ajili ya nini? Ya watu. Sasa kama ni serikali ya watu, wewe hutaki hawa watu waikosoe serikali yao, we nani? Who are you? Maana unapozungumzia Simba Sports Club ni government of people for fans of Simba, kwa ajili ya wana Simba, na wamekuchagua wana Simba. Sasa hutaki hao watu waliokuchagua wewe wakukosoe. Who are you by the way? Unataka uimiliki Simba kama ya kwako au unataka uimiliki Yanga kama ya kwako? It is not right. It is not nini? Democratic.
Na hawezi kupata maendeleo.
Kwa sababu nchi yetu iko kidemokrasia, kila kitu kinaenda kidemokrasia. Even here, umeona watu wametulia hapa. Tunakutaga tumetulia, watu 400 hapo wamezunguka. Lakini unamkuta kuna mwenyekiti.
Anaizungumza.
Unataka kuongea, nyosha kidole. Unataka kutoa taarifa, fanya hivi. Watu wengi wanatushangaa. Wewe grupu la watu hivi, kila mtu angeongea la kwake hapa, kila mtu angeondoka hapa kichwa kinamuuma. Na ngumi zingekuwepo hapa. Lakini hapa mpaka jioni hapa. Ukuti ngumi hapa, ukuti nini? Na ndio maana unaona tumekaa hapa kivulini, watu tunaendelea na masuala yetu ya discussion. Kwa sababu kuna freedom of thought, freedom of speech. Na uhuru wa vyombo vya habari. Si umekuja hapa tumewazuia hapa msiongee. Kwani wewe how much you going to pay for us? You pay nothing. Sasa utanunua vichupa vyako vili vya kahawa. JB atataka maji utampa buku. Hivyo haya maneno unayoyatoa saa nzima yana thamani ya buku. How much you going to make it through this? Eh? For example, you going to get 100,000 people who watch GB64 in YouTube, in your Instagram, in TikTok. How much you going to make it? A lot of money, but we know it. You think we don't know such kind of things?
Ongea Kiswahili. Ongea Kiswahili. Watu wanaongea Kiswahili.
Umeelewa? Watu wananielewa.
Ongea lugha ya taifa, lugha ya taifa.
Umeelewa? Hapa ndo unapata tofauti ya mshabiki wa Yanga na nani na Simba.
Sasa hiyo nayo imeingiaje jibu?
Ili kidogo lazima uwachambe hawa kidogo waende shule. Umeelewa?
Kwamba wajaenda shule hao.
Tofauti. Kwani mimi mshabiki wa nani? Si wa Simba.
Sasa unaweza kuwa wewe mwenyewe ujue.
Sisi lugha kidogo, nini kidogo.
Imeenda.
Ukimsikiza Kisugu ndugu yangu lugha kidogo, Mzalamu naye lugha kidogo, kasoma mumu.
Inapanda.
Ukimsikiliza Mo yule ni dokta. Watu wanapiga ngeli. Ukimsikiliza blaza yangu mkubwa Miraji lugha ipo.
Bwana.
Ukimsikiliza nani yule bwana Madevu nani? Mwenda yule ni mwanajeshi mstaafu, lugha ipo. Umeelewa? Hata Yanga na wasomi wapo. Kuna Godi sasa hivi kashaingia, kuna mwalimu naye sasa hivi kashaingia. Hii ni chombeza time. Wanayanga wasije wakanichukia, ni maswaiba zangu. Kwanza nawapenda sana wanayanga.
Sasa mashabiki wanaweza wakachangiaje klabu kuwa na nguvu ya kipesa na kuweza kusajili wale wachezaji ambao wanaweza wakazifikisha timu katika hatua kubwa katika mashindano makubwa barani Afrika?
Kikubwa ni mfumo. Unapozungumzia Sevilla, Sevilla ni wanachama ndio wanaendesha timu yao. Wananunua tiketi kwa msimu, wananunua kwa wakati. Msimu kabla hujaanza washanunua tiketi zao zote za msimu mzima, kila mshabiki, kila mwanachama, kila mshabiki. Wananunua merchandise zao za kwao za Sevilla. Wanalipa kadi za wanachama kwa wakati. Hawangoji mpaka kupigwa kelele. Leo wanachama wa Simba unaweza ukawakuta labda wako 50,000. Unaweza ukakuta watu 17,000 ndio wamelipia kadi, 33,000 hawalipi. Umeelewa? Sasa hivi viongozi wanapiga kelele kadi za mashabiki. Tununue kadi za mashabiki huku wakati tunatengeneza nini? Ingawa hii nao it is not good for our leaders. Wanatakiwa watoe kadi za mashabiki. Mtu awe na uhakika, this is my team. Mtu anatoa 30,000 yake, 32,000. Hata ukiweka 40,000 mtu ananunua. Isa wachukue ila timu yao timu yetu inatakiwa iwe la gharama kiasi gani kiuwekezaji. Wagawanye na soko la hisa la Tanzania. Tupate idadi ya hisa, Simba ina hisa ngapi? Watafute thamani ya timu. Kila hisa moja inauzwa shilingi ngapi? Watuambie jamani, wanachama nunueni hisa.
Hivi ukiangalia Simba na Yanga ni tunaweza kusema hivi vilabu havijui thamani zao.
Tununue hisa. Hawajui.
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 Si kwa mfano tukienda pale Simba si wanasema Mo.
Wewe nikuuliza, Yanga ina thamani ya kiasi gani?
Mimi sijui sasa uliza.
Simba ina thamani ya kiasi gani?
Sifahamu kwa kuwa najua.
Thamani sio yale majengo. Sasa ukichukua ile jengo la Jangwani shilingi ngapi? Hata bilioni 10 linafika lile. Yale majengo ya Simba hata bilioni 10 inafika pale. Sio thamani, thamani ya timu ni logo. Unapozungumzia Real Madrid logo yao. Wale wawekezaji hawafuati yale majengo, wakifuata majengo si wangeenda kuwekeza kwenye yale majengo. Wakodi flame.
Wanaipata.
Wanafuata logo. Mo kwani anafuata nini Simba? Anafuata yale majengo? Si alikuwa na timu yake, kwani Mo anashindwa kujenga majengo makali zaidi ya yale? Kwani Mo ana majengo mangapi makali kushinda yale?
Anayo mengi.
Wanafuata logo. Logo manake watu wa Simba ndio wanaofuatwa. She, ukiwekewa watu milioni 1, ukawekewa na milioni 10 hapo, wewe unachagua nini? Yaani watu milioni 1 wanaokusikiliza kwamba mimi GB, mimi sasa hivi hata uweke milioni 1 sitaki, mimi nataka fandi wangu. Nime na shida ya simu, si unaona mitambo hii? Mpaka mke wangu mimi anatumia Samsung sasa hivi. Na wakati alikuwa anatumia kiswaswadu. Mimi mwenyewe alikuwa anatumia na kiswaswadu hapo. Ala, wewe vipi wewe?
Kwa sababu ya
Ndio maana nawathamini watu wa Simba na watu wa Yanga wote nawathamini. Simu hii hapa hii watu wa Simba. Kuna simu anatumia mke wangu ameleta watu wa Yanga. Zote Samsung, macho matatu mke wangu anatumia. Sasa unafikiri mchezo? Yaani mimi leo uniwekee watu na milioni 1 alafu mimi nichukue milioni 1, mimi nina akili.
sababu ya mpira
Mimi uwezo ukanichukua tiba milioni hii, kaa kimya. Sio, sitaki.
unaikataa.
Na ikataa, mimi naongea uhalisia, timu yangu ikae bora. Najua Simba ikifanya vizuri, kwanza nitajinafasi kwenye kuongea, situmii nguvu kubwa kama naotumia sasa hivi. Mimi kazi yangu kulemba tu. We Chama kashamwangusha mtu kalala, kainuka, Kibdenga, weshangu ya Miquissone kashafanya mambo yake. Hivi mimi nakuja hapa mimi sina tamba tu. Mimi nachagua hapa namuongelea Chama tu masaa matatu.